السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول مولى سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله سبحانه وتعالى ametueleza ndani ya kitabu chake kitukufu katika Surat Ali Imran, lakini pia aya kama hii akaitaja katika Surat Al-Jum'a na pia katika Surat Al-Baqara. Anasema Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah amewaneemesha mno waumini. Allah amewapa waumini neema kubwa sana pale alipowapelekea Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye anatokana na wao, wanamjua vizuri nasaba yake, makuzi yake, tabia zake. Mtume huyo anawasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia mtume huyo anawatakasa kwa malezi mazuri ya kuwaelekeza tabia zilizokuwa njema na kujiweka mbali na kila tabia iliyokuwa mbaya na ushirikina. Na pia vile vile mtume huyo anawafundisha kitabu cha Allah Qur'ani, na pia anawafundisha sunna. Nao walikuwa kabla ya kujiwa na mtume huyo katika upotovu wa wazi. Maneno haya Allah tabaraka wa taala tumeyafanya kuwa ni sehemu yetu ya kuanzia katika majlisi hii ya pili katika silsila ambayo tunaelezea umuhimu wa sunna na kuikurubisha sunna katika jamii ya Waislamu. Katika huu ulimwengu Allah tabaraka wa taala amewaeleza wanadamu kuwa wapo katika namna mbili. Sahibu hawa, wa kwanza ni mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake, wa muttabi'un lilwahyi, na wa pili ni yule anayefuata wahi. Laysa fi dunya illa rajulani, sahibu hawa wa muttabi'u lilwahyi. Katika hii dunia hakuna isipokuwa watu wawili. Wa kwanza ni mtu ambaye anayefuata matamanio ya nafsi yake, na wa pili ni yule anayefuata wahyi. Ameyasema maneno haya Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, katika surati Al-Kahfi, asema: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal-'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah anamwamuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aisubirishe nafsi yake, avumilie kuwa pamoja na watu ambao wanamwabudu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Ni jambo linahitaji uvumilivu, kwa sababu wengi wao walikuwa ni fukara, wengi wao walikuwa ni watu wenye hali dhaifu, uchumi wao haukuwa ni uchumi mzuri, na maumbile ya mwanadamu yanapenda kukaa na watu wenye nafasi. Allah akamuamuru mtume awe mvumilivu, asubiri. Jambo lolote unapoambiwa usubiri, manake lina tabu ndani yake, lina maumivu ndani yake. Ivumilishe nafsi yako, na wewe pia Muislamu isubirishe nafsi yako kubakia pamoja na watu wa sunna. Vumilia na wala usiondoe mtazamo wako kwa watu hawa ukaanza kuwafikiria na kuangalia wengine, watu ambao unawaona wanashindana katika maisha yao ya dunia. Na Allah alimwambia Mtume, wala ta'du aynaka anhum, wala usiondoe macho yako kwa watu hawa ukaacha kuwa nao pamoja ukaanza kuwafikiria watu wengine wenye nafasi. Turidu zinata alhayati dunya, ukiwa unataka maisha ya dunia. Bakia kuwa pamoja na watu hawa. Na sababu ya kuambiwa abakie nao na wavumilie kuwa nao pamoja ni watu ambao yad'una rabbahum bilghadati walashiyi yuriduna wajha. Allah ameithibitisha ikhlasi waliokuwa nayo masahaba hawa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia akamkataza akamwambia, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake kunako kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabaa hawahu, akawa ni mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake. Kwa hivyo watu ni wawili tu, hawa wanaofuata wahai kumtulizana katika dini na kufuata maamrisho na kutekeleza yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu wa pili anafuata matamanio ya nafsi yake. Na mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake siku zote mambo yake si mambo ya sawa sawa, kama hawa walioelezea Allah tabaraka wa taala, wa kana amruhu furuta, mambo yao ni ya hovyo, hawana mambo ya maana, hawana mambo mazuri, kwa sababu ni watu wanaendesha maisha yao kwa matamanio ya nafsi zao, kwa sababu ni watu wanaifuata dini yao kwa matamanio ya nafsi zao. Katika mlango wa matamanio kuna watu wametoka kabisa katika dini wakawa makafiri, na wengine wakaingia katika maasi mabaya kabisa ya uzushi kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna an-nasi bil haqq. E Daudi, hakika tumekufanya wewe kuwa ni khalifa katika ardhi, basi hukumu baina ya watu kwa kufuata haki. Wala tattabi'i hawa fayudilluka an sabilillah, wala usifuate matamanio yatakupoteza matamanio hayo kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, hakika wale watu ambao Wanawapotosha watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum adhabun shadidun bima nasu yawm alhisab, watakuwa na adhabu ngumu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa kule wao kusahau hiyo siku ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wako namna mbili, ima wewe ukafuata haki na ima ukawafuata matamanio ya nafsi yako. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nyingine, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, ikiwa hawatakuitikia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ujumbe uliokwenda nao, ikiwa hawatayakubali mafundisho uliokwenda nayo, watu wenye kuyakataa mafundisho yako na mwongozo wako, basi tambua watu hao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Na ni yupi aliyepotea zaidi kuliko yule mtu ambaye anayefuata matamanio ya nafsi yake? Na Allah hawaongozi watu madhalimu. Aya zote hizi zinaonyesha kwamba ima wewe uwe ni sahibu hawa ama uwe ni muttabi'un lilwahyi. Na bila shaka sisi sote tunapenda kuwa katika nafasi ya watu wenye kufuata maelekezo na kuifuata haki, lakini tunapenda pia vile vile sisi tuwe ni watu ambao tutashikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo wahyi. Lakini pia tunajiweka mbali na ashabul ahwa, watu wanaofuata dini kwa matamanio ya nafsi zao. Dhakara al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala fi kitabihi Siyar A'lam an-Nubala, ametaja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala fi tarjumati Abdullah ibn Muslim al-Maruzi, katika tarjama ya kumuelezea Abdullah ibn Muslim al-Maruzi, asema annahu qala, ya kwamba huyu bwana anasema hivi: kuntu ujalisu ibn Sirin, mimi nilikuwa nikikaa darasani kwa Ibn Sirin, nasoma kwake, nachukua ilmu kwake. Fataraktuhu wajalastu al-abadiyya, nikamwacha Ibn Sirin nikaenda nikakaa kwenye darsa ya maibadhi. Faraaitu kaanni ma'a qaumin yahmaluna janazata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikajikuta kana kwamba mimi ni mtu ambaye nimekaa na watu ambao wamelibeba jeneza la bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Faataitu Ibn Sirin, nikarudi kwa Ibn Sirin nikamwendea, kamueleza al-Imam Ibn Sirin yale niliyoyaona kwa maibadhi. Faqala Ibn Sirin, akasema malaka jalasta aqwaman, wewe una nini wenda kukaa na watu ambao yuriduna an yadfinu ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanataka kuyazika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia haya aliyokuwa nayo ama haya aliyoyafanya huyu Imam Abdullah ibn Muslim, ni mambo yanafanywa na wengi. Utaona mtu ameingia kwenye sunna, ameanza kukaa darasani, ameanza kusoma, anaanza kuelewa, mara wamuona ageukia kwa ashabul ahwa, asema nataka pia nikajue na kule wanasomesha nini.
Kaacha darasa za sunna ukaenda ukakaa kwa watu wa porojo. Kutoka ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna waliojaribu kuingia hawakutoka tena. Kuna baadhi ya watu watakwenda kusoma katika marakizi za sunna, mara wamuona katoka katika markazi ya sunna aenda kusoma katika markazi ya bid'a. Ukimuuliza kwenda kufanya nini kule, asema anaenda kujifundisha lugha ya Kiarabu. Maana huku kwa watu wa sunna wao hawajui lugha ya Kiarabu. Asema kwa kweli masufi wampotea, lakini lugha sio mchezo. Haya maneno ni maneno ya kijahilia, haya maneno ya kijinga. Siku zote mtu akiwa anajua lugha lazima ataifuata haki, na ukiona mtu anajua lugha na haifuati haki, basi huyo ni muanidi wa wazi, na wala hafichi kwamba sio kwamba anaikataa hii eti kwa sababu kuna tawili fulani. Atakwambia tu mimi siitaki. Mfano wake ni mfano waliokuwa nao Makuraishi wa Maka. Mwajua Makuraishi walikuwa Wanyamwezi, nyewe mnajua hivyo? Na walikuwa Waarabu mafasaha, sawa sawa, walikuwa Waarabu mafasaha wazuri. Sasa wao utanisaidia katika hii nukta, wale walikuwa wanajua lugha zaidi ama hawa wale wanajua lugha zaidi? Mtume alipowakusanya Makuraishi akawaambia waseme la ilaha illa Allah. Walikataa. Sababu ya kukataa, walijua maana yake ni nini, ndio maana wakakataa. Katika hadithi ya Ibn Abbasi walikwenda kulalamika kwa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Talib akamuita Mtume na wazee wamekaa pembeni, akamlaumu Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya kuwafanya wale wazee kuwa ni sufaha, wapumbavu, hawana akili, lakini pia kuitukana miungu yao. Akamwelezea yale malalamiko walioyatoa wale wazee. Mtume akamwambia ammi yake na wale wazee, mimi sikuhitajia kutoka kwao isipokuwa jambo moja tu. Leo kama watalikubali hilo jambo, mimi na wao tutakuwa kitu kimoja. Wazee wakafurahi, kumbe ugomvi wetu siku zote hizi tutagombania kitu kimoja tu. Tuambie Muhammad kitu chako hicho, tuko tayari sisi. Akawaambia qulu la ilaha illa Allah. Wazee wakasimama wakashika vichwa wakakung'uta nguo zao, wakamwambia Mtume, ataj'alu al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi Muhammad wataka ufanye hawa miungu wote hawana maana wote, eti abakie mmoja tu? Hivi jambo la ajabu sana. Sasa hawa wazee waliikataa kalimatu tauhidi baada ya kuijua inamaanisha nini, wakaikataa kwa sababu wanajua la unakanusha, ilaha wanaingia maabudati wote wenye kuabudiwa wanaingia humo, illa ni istithna, unaivua hiyo, alafu unaithibitisha kwa mmoja tu, Allah peke yake. Kwa hiyo hawa waliobakia huku nyuma aliha wote hawana nafasi. Makuraishi wakaikataa kalima hii, wazee hao tunaokwenda kusoma lugha kwao wakaikubali. Mnielewa vizuri? Kwani wanaongoza kwa kupiga ramli kina nani? Nyie hamwajui. Wapigaji ramli wakubwa ni Wakristo au ni Waislamu? Ni Waislamu, si ndio wapigaji ramli wakubwa hawa?
Watu wanaopiga vipande ni kina nani? Au kwa mwenyewe hamuiti vipande, mwaita nini? Vile mwambie mtu nitakuhamisha hapa, utarudi kwenu bila kuaga. Unajua wenyewe mnaita nini? Waganga ndio wana mambo yao, zile kazi zao zile zina majina yao. Nyie hamjawapa majina. Wao kwambia wewe hulali wewe. Na kweli hulali, ukiwa muoga muoga kweli hulali. Wakati mwingine unashinda kulala kwa wasiwasi wako tu, wala hajafanya kitu. Yaani watu wachawi wenye kuongoza kwa uchawi ni Waislamu, ni maimamu, ni mashehe, ni maustadhi. Wanasema la ilaha illa Allah, wanaijua ama hawajui? Hawa hawajui lugha ya Kiarabu. Maana ya kusema hivi ni kwamba sisi tulibahatika kusoma kwao huko zamani, tulibahatika tukasoma kwao kwa miaka mingi, sio kwa mwaka mmoja, kwa miaka mingi, maana tumekulia humo. Ni ile taufiki ya Allah peke yake ndio imetuchomoa. Lakini mpaka tunakuwa watu wazima na familia hatujui maana ya la ilaha illa Allah, ile aliyoikataa Abu Jahli na Abu Lahabi. Na ndio maana utamuona msufi atatamka la ilaha illa Allah, atamuomba Shamsani, atamuomba maarufu, atatawasali kwenye makaburi, atatawasali kwenye mizimu, atatawasali kwenye mawe. Kama anajua lugha ya Kiarabu atakwenda kwenye mawe? Manake Abu Jahali alikuwa anajua Kiarabu kuliko huyu. Sasa wewe usije ukatoka kwenye vikao vya watu wa sunna eti waenda kujifundisha Kiarabu. Kwani hawa wamezisomezwa hadithi bila Kiarabu? Wamesoma kwa Kiswahili? Ama hiyo tauhidi imefundishwa bila Kiarabu, imefundishwa kwa Kiswahili. Sasa Abdullah ibn Muslim alikaa kwa Ibn Sirini akasoma, lakini baadaye akaenda kukaa kwa maibadhi. Alichokikuta kwa maibadhi, aliona kwamba ni watu wamebeba jeneza wanakwenda kumzika Mtume. Haimaanishi kuwa Mtume anakufa mara mbili, hapana. Manake zile sunna za Mtume wao wanazifukia zote, kila siku wanazika moja baada ya nyingine. Akatoka pale darasani. Sasa wapi waweza ukajaribu leo ukatoka, badala ya kukaa pamoja na watu wa sunna ukaenda kukaa na watu wa ahwa na ukabakia huko huko, usipate hiyo taufiki ya kurudi mara ya pili. Ndio wasikia kuna baadhi ya watu wasema, mimi nilikuwa mtu wa sunna, mimi nimeingia kwenye sunna, nyie bado kabisa, sisi ndio masalafi wa mwanzo. Kilichokutoa kitu gani? Si maana yake uliingia kwenye kitu ambacho hukijui. Na kuna baadhi ya watu wajua kuna pesa humu. Humu hamna pesa humu, hakuna ajira huku. Kwa kama umekuja kutafuta mtaji huwezi kupata, lakini kama dini utaipata. Kwa vumilia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Vumilia, bakia kwenye sunna, kuwa ni mtu unafuata wahai na usiwe mtu unafuata matamanio ya nafsi. Lakini pia asema Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, i'lam anna al-maut al-yawma karamatan likulli muslimin laqiya Allah ala sunnah. Fahamu ya kwamba mauti leo hii ni takrima kubwa sana, ni heshima, ni tuzo kwa kila Muislamu ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mtu wa sunna. Ni Muislamu afe afie kwenye sunna, huyu amekufa kifo kizuri sana. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Kisha akasema, wa ila Allahi nashku wahshatana wa dhihab al-ikhwan, kwa Allah ndiyo tunashtakia sisi upweke tulionao na kuondokewa na ndugu zetu, wa qillatul a'wan, lakini pia tumekuwa na wasaidizi wachache, hatuna watu wa kutuunga mkono, wa dhuhuri albid'i, na uzushi unaenea. Wa ila Allahi nashku, na kwa Allah ndiye ambaye tunashtakia kwake, dhihabi ulama, kuondoka kwa wanawachuoni, wanachuoni wanakufa wanaondoka, wa ahlu sunna, na wanaondoka ahlu sunna wanakufa, wa dhuhuri albid'a, na uzushi unaenea. Maneno anayozungumza alimamu Abdullah ibn Mubaraka kuonyesha katika zama zile walikuwa wamepatwa na hali ya watu kuingia na katika uzushi, na wanachuoni wengi wanakufa, na yeye akalishtakia hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ila Allah nashku wahshatana, kwa Allah tunashtakia upweke wetu, wa dhihabi alikhwan, kwa Allah tunashtakia kuondokewa na ndugu zetu, wa qillatul a'wan, na kwa Allah tunashtakia kuwa na waungaji mkono wachache, hatuna watu wanaotukubali, ni wachache, wa dhuhuri albid'i, lakini pia kwa Allah tunashtakia kuenea kwa uzushi. Kisha akasema, wa ila Allahi nashku adhima ma halla bihadhihi al-umma, na kwa Allah tunashtakia mazito yaliyokuta umma huu. Umma umekutwa na matatizo makubwa, min dhihabi alulama, kunako kuondokewa na wanawachuoni, wa ahli sunna, na kuondokewa na watu wa sunna, wa dhuhuri albid'i, na kudhihiri kwa uzushi. Na sisi tunaishi katika zama hizi, huo uzushi umeenea zaidi, na hao wenye kuunga mkono sunna wamekuwa ni wachache zaidi, bali wengi katika watu wanapiga vita sunna na wala hawataki kusikia habari za sunna. Na kuna watu wanaacha sunna japo wanaijua, lakini hawako tayari kuifanyia kazi.